Nisikudanganye, hakuna msanii wa Bembe to the World tofauti na mimi. Ago Ayumba ni msanii anafanya mziki kwa kukurupuka. Huwa mimi namchukuliaga kama msanii mdogo sana.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, bana, mambo vipi? Ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako ni Tommy naongea. Majira ya asubuhi nyumbani kwetu Nyarugusu bana, nimepata nafasi nzuri sana kukutana moja kati ya mastaa hapa nyumbani kwetu ambao wanatuongoza sana kwa upande wa industry ya muziki. Bana, na leo utaenda kujua mawili matatu kuhusiana na mazingira ya nyumbani kwetu na kila kitu kuhusiana na sanaa ya muziki. Twende moja kwa moja directly kwenye maswali. Tuanze naye star huyu hapa. Baza, mambo vipi?
Ya fresh.
Unaendeleaje?
Ah, poa.
Familia baza kinyonge sana asubuhi.
Ah, unajua tena life bro, maisha magumu sasa hivi kambini.
Yeah. Vipi mazingira ya familia yakoje? Familia kiujumla, bi mkubwa, mzee?
Bro, mazingira ya familia ni mazuri tu. Ya, unajua ni kuvumilia vumilia, kupambana na life, lakini unajua tena maisha ya Nyarugusu yalivyo sasa hivi.
Gumu. Okay, tutarudi nyuma kidogo kuhusiana na mazingira yako ya ndoa. Kwa upande fulani tutarudi nyuma kabisa, nafikiri ni miezi ya kutosha iko nyuma. Vipi mazingira ya kuoa msanii kabisa kama wewe ulivyoingia kwenye ndoa mpaka sasa hivi inakuwa na changamoto fulani hivi kama kwenye industry ya muziki unakuwa unatuacha?
Ah, unajua hiyo inakuwa ni kauli ya mashabiki. Yeye alivyooa anakuwa ameadimika, anakuwa amepotea, lakini sikudanganye. Kwenye kuoa kuna raha yake bro. Yeah, kuna furaha. Kuna raha ijapokuwa kuna ugumu fulani bro. Unajua kuna yale maisha ya kibachela, ulikuwa asubuhi mapema unaenda kunywa chai, utaenda kula chapati, lakini sasa hivi uli chapati, uli chai. Sasa hivi mmekuwa wawili watatu, unatakiwa umpe saa hela apike mwenyewe chai. Yeah.
Na vipi familia kabisa kwa upande wa mke, kwa maana ni kama tuna muda kabisa wa miezi kadhaa hatujawahi kumuona kwenye platform yoyote ile kujiweka labda kwenye interview exclusive kama wengine. Ni vipi mikakati gani imepangiana?
Yeah, unajua mke ni wako, mke sio kioo cha jamii. Yeah, mke ni wako na ni mama wa familia. So mama wa familia huwezi ukamuingiza kwenye kazi yako, sababu mimi nafanya kazi ya music, mke wangu na yeye afanye kazi ya music, ni kitu kiko never. Mimi naojiwa, mke wangu aojiwe, ni kitu kwangu, ni vitu viko sio kivile. Mimi ni mwana social media, mimi nafanya mambo ya mitandao, internet, mke wangu na yawe mambo ya internet kwangu no. Mimi na sheria zangu na itikadi zangu bro.
Ila tumezoea kuona sana kwa wasanii wengine ni akioa akipata nafasi ya kuishi kwenye ndoa mwanamke wake anaona kwa public kama alivyo yeye kwenye kazi yake. Sasa kwa hapo kidogo inakuwa ni changamoto kwa ulivyosema kwamba kazi yako na mke wako ni tofauti. Ila labda ungetuelewesha kidogo hapo kazi na industry yako unayoifanya ni vipi kwa mke wako?
Ah, mjue unajua kila mtu ana maisha yake na kila mtu amejitengenezea kwenye masuala ya maisha yake. Unajua mtu anaposema kazi yake na mke wake, hapana, mimi kwangu sio. Mimi maisha yangu ni maisha yangu na maisha ya mke wangu ni ya mke wangu. Unajua kila mtu ana kazi yake ndani. Ina maana mke wangu ana role. Nikisema role unaelewa. Ina maana mke wangu ana nafasi yake, achukue nafasi ya wanawake wake, na mimi nina nafasi ya wanaume. Kama mimi nafanya kazi ya music, nitapambana na music. Labda kama kesho na yeye nitamtaka aje kuwa msanii, ndo watu utamuona kwenye mamedia. Yeah.
Hivi ni kwamba kwa upande wa usanii ndio tutakuwa moja kwa moja kwenye media tutamuona sisi.
Nani?
Yeah, yani wife ukiingia naye kwenye kazi ya muziki itabidi tumuone pia. Kwa hapo bado.
Kwangu never hawezi akaingia kwenye kazi ya music. Muziki mna mambo mengi brother. Yeah. Ndio maana nikatangulia nikasema mke sio kioo cha jamii. Yeah.
Na ni vipi labda mpaka sasa hivi watoto wangapi babu?
Sasa hivi mimi sijawa na mtoto, ndo bado nimeanza familia.
Na ni muda gani sasa hivi toka uoe? Kwa maana kidogo inanichanganya hapo kwa kuhesabu kwa miezi labda mwaka labda miaka.
Hamna, bado mimi na miezi kama miwili hivi mitatu. Mitatu. Yeah.
Vipi industry ya muziki, kwa maana ni baada tu ya wewe kuoa ni kama umetuacha hivi kwa upande fulani kwa upande wa muziki.
Unajua kwenye swala muziki nafanya sio kama mbele nilivyokuwa nafanya. Cha kwanza unajua mpaka sasa hivi Kizzo Boy sifanyi kivile support. Ya wasanii tumekuwa wachache kutokana ya supporter management zinakuwa zinasumbua. Yeah.
Na ni vipi mpaka sasa hivi management imekaaje? Yani kwa uliposema hapo support ni kwamba inaonekana kabisa kwa uwazi support yako imekuwa ni ndogo, lakini pia tutaka tujue management umebadili au bado uko pale pale ulioanza nao?
Unajua huwa si huwaga tunaga management, huwa tuna masupporter. Tuseme supporter ni kila mtu wetu. Na maana mtu hata anajitolea anapenda sanaa yetu ni management, na tunasemaga ile kauli ya management, lakini tuseme wote ni masupporter. Yeah. Lakini kwa sasa hivi hela ni ngumu. Yeah, kuna mtu anaweza karibu dola yake 100 ili akutumie ushuti video, na sasa hivi watu hela sasa hivi zinatoka kwenye mpangilio. Ndio maana unaona watu wasanii wengi wamepoa.
Sema na kwenye hapo akikusaidia hiyo dola 100 si inakuwa na yeye ana gain faida kubwa kuliko hata dola 100 alotuma. Sasa inakuwaje ukisema kwamba akikusaidia dola 100 inakuwa ni ngumu kwake kupata hela?
Unajua hela siku zote hata kama mtu amekupa ni ya kusaidiwa tu. Yeah.
Kwa hiyo vipi labda kwa tugusie moja hapo kwa upande wa account bana, inakuwa ni noma sana hapa nyumbani kwetu. Inakuwa vipi account yako imeshikwa na mtu wa Ulaya afu huko huku vipi kwa faida unakuwa unapataje wewe kwa kazi unaoifanya?
Akaunti kushikwa na mtu wa Ulaya
Yeah, yani unakuwa unafungua kwenye kupitia namba yake kule Ulaya afu huku unakuwa na gain faida gani labda tujue?
ama mimi akaunti
Ni hapa hapa.
ni hapa hapa.
Ulifungua peke yako.
Yeah, akaunti ni hapa hapa hii.
Wewe unalipa kupitia shillings za hapa sio dola.
Yeah, inalipwa na kwa kupitia za hapa hapa.
Okay, na hebu bwana tugusie kitu kimoja hapo hapa ni mazingira ya nyumbani sasa hivi. Nafikiri first time leo kwanza tumekutana, najua. Labda ongelea neno moja tukawa na kutazama sasa hivi JPS bana, wajue fulani leo yuko hapa, tunakiwasha leo.
Yeah. Unajua mimi nitaambia tu mashabiki wa JPS TV kuambia kwamba Kizzo Boy nikiwa sehemu lazima kitu kiwe kizuri, na taarifa zote zitatoka hapa, zitakazotoka mdomoni mwangu ni kitu kiko real. Yeah.
Na vipi bana, tuongelee tena swala lingine ni kwamba sanaa ya muziki industry hapa kabla na leo iko vipi?
Ya leo sasa hivi ni ngumu kutokana na nini? Sasa hivi muziki umefika stage, wasanii inatakiwa tuonyeshe maarifa makubwa. Sio kama zamani watu walikuwa wakionyesha watu hata kama mashabiki. Sasa mashabiki wanataka waone vitu vipya. Na hawa ni vitu vipya, msanii anatakiwa atumie mind. Yeah.
Kuna hiki kitu kimekaa sana hapa nyumbani kwetu sasa hivi bana, Kiingereza kinatumika sana, ni kama vile tumehama kwetu hapa tumeenda sehemu fulani hivi. Vipi kwako sasa hivi inaingia vipi kwenye akili?
Kwa kusema Kiingereza kimeamaje nikisema
Yaani tunatumia lugha ya Kiingereza sana tofauti na mwanzo tulikuwa tunatumia Bembe hapa hapa nyumbani kwetu.
hakuna anayetumia. Mimi mbona situmii? Mimi ndo nimeleta Kiingereza kwenye muziki na mimi sasa hivi sikitumii.
That's why niliuliza hapo kwa maana naona upande wako kwako umesema kwamba sasa hivi ukitumia, lakini upande wa wengine wakubwa na ambao wameanza kutoka siku hizi wanakuja na hiyo hiyo ya Kiingereza, unakuta kwenye wimbo yani English inakuwa imetumika sana mle ndani.
Na unajua ukiwa unafanya kazi na madogo, wewe waletee ladha, waletee muziki mzuri toka kule. Ukiona kuna ina maana hawajajua madhara ya kule. Bro, sikudanganye. Kiingereza sio lugha yetu. Lugha yetu sisi ni Kibembe. Unaona, lugha yetu sisi ni Kibembe na lugha yetu sio Kiswahili. Lugha yetu sisi, asili yetu ni Kibembe, na tulipotoka sisi huwa tunazungumza Kibembe. Sasa unapokuja kuniambia kwamba Kiingereza kinazungumziwa sana au kinafanyika sana kwenye kazi, ujue unakuwa kama vile unakosea sana. Yeah.
Vipi sasa?
Mpaka sisi kutambulika wakina Kizzo Boy, kufahamika leo naitwa Kizzo Boy Obio ni Kibembe, sio English.
Kupeleka ilikuwa ni Bembe.
Bembe bro, sio English. Na msanii wote atakayefanikiwaga kupitia English hapa hajafanikiwa.
Kwa nini sasa hajafanikiwa?
Sio utafanikiwa kuhusu kuliko wenye lugha yao.
Kumaanisha kwamba wanaofanya sasa hivi ni kama wanakosea hivi kwenda kwa hiyo lugha.
Kuna wasanii wanajifanya wenyewe ndio wajuaji wa kudandia lugha za watu. Sikudanganye, wanadandia, anajifanya ndio Mwingereza, anaimba mziki wa Kiingereza, anafikiri yeye ndo anajua kabisa. Anaimba mziki wa Kiswahili, anajua hapa mimi ndo nitatobolea. No bro. Bembe to the world bado ipo na haijaenda mbele. Na itaenda wakati wake ukifika. Ni muda wasanii wa Kibembe kufanya mziki wa Kibembe kuwa na ladha ya international. Ikisema international, kuna mziki wa international. Tuseme kuna mziki mimi unasikiaga, kuna mziki mmoja kuna msanii wa Kirundi huwa nasikiaga mimi. Kuna mziki wasikia nani, kuna jamaa anaitwa nani oya na hozo ya muziki, ngoma unasikia mpaka ya Ni nyimbo ipo mkilugha lakini unielewa.
Ngoma kali sana.
Ile ndo international na ndo unatajika Ebembe to the world. Mtu sio wa Kibembe anasikiliza Kibembe ila kina misingi, kimeimbwa vizuri, kimetengenezwa vizuri, ndo Ebembe to the world. Sio English, sio msanii wa Kibembe amefanya nyimbo ya English imefika watu wameielewa, watu wa tofauti, anasema ndo anaipeleka Ebembe to the world. No, anajipeleka yeye to the world, sio Ebembe.
Na ni vipi labda hiyo shop ya Bembe to the World bana, inakuwa ni ngoma sana sasa hivi mitaani kwetu, kila sehemu, kila mtu anakuwa analalamika kusema kwamba bana, mbona kama kuna mtu kajitengea kwake anawacha wengine kwa kupeleka Bembe to the World.
Hakuna, anisudanganye, hakuna msanii wa Ebembe to the world tofauti na mimi. Na ukimpata mwambie aje tushindane bato kwa bato, kazi kwa kazi. Ya, kuna wasanii wanafanya nyimbo unamsikia, tuseme kama mdogo wangu Nyago Ayomba. Ni msanii anafanya mziki kwa kukurupuka. Huwa mimi namchukuliaga kama msanii mdogo sana, kusema ya kwamba nini? Anafanya mziki kwa kubahatisha bahatisha, ili mbali labda hapa watu watamuelewaje, hapa watu watamuelewaje. No, mziki uko vile. Msanii anakuwa na principle. Ya, umefanya mziki wa Kiingereza, ule mziki wa Kiingereza sio mziki eti ndio utafikisha Bembe to the world. No. Nyago to the world au English to the world.
Okay, lakini pia last week tulifanya naye exclusive, nilikuwa naye pia akasema kwamba bana, muziki wa Bembe to the World nilianza mimi, lakini pia hata kwa kupeleka muziki hapa nyumbani kwetu inakuwa ni mimi nikiama hapa wengine wananifuata, nikiama hapa wananifuata. Kwako imekaaje?
So akianza hapa watu wanamfuata. Mziki wa Kiingereza hapa Kempo, kama kuna nyimbo iliyohit, hakuna nyimbo iliyohit na ikapendwa na ikafurahiwa ikiwa na misingi ya Kibembe, ina misingi ya Kiingereza kama nyimbo yangu. Mimi ndo nimeleta English na Kibembe kuchanganya na Kiswahili na ikawa nyimbo kubwa, nikachukua matunzo makubwa. Sasa unapokuja kusema eti ya kwamba watu wanamuiga, wanamfanya hivi, wanafanya, anakuwa anajidanganya. Ina maana Nyago ni mtu mwenye huwa anajitaka kila kujivesha kila kitu, lakini ni msanii ni andazi. Ina maana mimi huwa namchukulia kama kinda hivi, unaona, anakurupuka kurupuka. Sasa mwisho wa siku atajikuta mashabiki wakimstukia hivyo, wanamwambia ah, kumbe hakuna msanii. Kwa sababu ni msanii huwa anakuwa na mikakati. Kuna kazi zenye msanii huwa zinajipresent, anasema bana, hizi ndo kazi zangu na huu ndio uimbaji wangu. Sasa unakuwa kwenye English ndo unasema unapeleka Ibembe to the world. Unakuwa kwenye Swahili Nation unafikiri unapeleka Ibembe to the world. Kuna msanii wa mjogo ni wa Swahili Nation. Kama vile Roc Nation, Dick Real, ni wasanii wanafanya Swahili Nation. Ina maana msanii wa Swahili Nation kwangu mimi huwa namchukulia ni msanii wa tabaka. Yaani kuna wasanii wanafanya Bembe to the world na mimi nasema huyu ni mpinzani wangu.
Kama nani hapa nyumbani kwetu?
Hapa nyumbani kwetu sasa hivi wasanii wote ni malaya wa lugha. Na maana wanatamani akimba aka labda aka kakatoboa. Hauwezi ukatoboa kwa misingi kama hiyo. Kama lugha yako ni lugha yako hiyo hiyo, itengeneze, ifanye mziki uwe lugha nzuri, watu wakuelewe. Wasanii wote washakuwa malaya. Na jinsi walivyokuwa malaya lakini sio wazuri kwa kazi yao ya kujiuza. Unakuta kama mtu kama Folo aimbe nyimbo ya Kiswahili ni mbovu zaidi na alivyo anatakiwa aimbe Kibembe. Ina maana ule ni malaya wa lugha, lakini umalaya wake sio mzuri.
Yani anaukataa lakini hawezi, yani akitaka ame na kwa ngoma sana kwa kurudia.
Sasa wewe kwa ile sauti yake atafanya hiti ya nyimbo ya Kiswahili.
Inakuwa noma sana. Nyinyi ndio mnaoelewa misingi yenu ya muziki.
Sasa ndio maana nimekuambia kitu kimoja hivi. Kuna misingi ya muziki. Oni kuna wasanii wanajifanya eti wenyewe ndio Bembe to the world, Bembe to the world without Kizzo Boy. Hakuna Bembe to the Bembe. Ukinifuatilia kuanzia kwenye kazi au kwenye nini utapata King wa Bembe to the world. Na soon naachia nyimbo ya Star wa Babembe, video inakuwa soon hapo. Yeah.
Tutaifurahia sana, tutaruka nayo wote.
Ah, bro, mimi sikudanganyi. Mimi huwa sijawahi ku disappoint mashabiki. Yeah.
Na hii hapa bana, tugusie tena kwa mara ya mwisho ni kwamba ilipita hapo, ilikuwa ni mwezi jana, alipata nafasi ya kufanya naye exclusive, alikuwa ni follow, lakini akakanusha kusema kwamba bana, kwa kazi nimefanya mimi kwa muziki wa Kibembe mpaka sasa hivi sikupewa heshima yangu, na mimi kwanza si Mbembe, mimi ni Mzoba. Kwa upande wa Kibembe bana, mimi nimeachana nao.
Ah, Sifolo ni mpumbavu. Yeye alitaka Wabembe wampe heshima ya nafasi gani ili waendelee kuwa Mbembe au ndo waendelee kuwa Mbembe? Alitaka Wabembe wampe heshima gani?
Kwa kazi aliyofanya, kwa maana alalamika sana kusema bana mimi nilipambania sana game ya hapa, lakini mpaka leo wengine wanakuwa wanapewa mashavu zaidi yangu.
Unajua kinachomsumbua? Folo amejikuta na jina lakini hana hata tunzo.
Imekuwa noma sana. Hana tuzo.
Ni msanii hana hata tunzo na hawezi akapata tunzo.
Kwa nini?
Sasa akuwa uimbaji gani? Ndio maana amejitoa kwa eti situimba tena Kibembe, nitaimba Kizoba au Kiswahili. Ni msanii mwenye hana tunzo. Wewe kinachomsumbua anajikuta umaarufu aliopata, anataka kale katunzo hata kambao kale kakaratasi. Bro, si tunazo kila mwaka ninayo, hata mwaka ninayo tena. Mimi sikudanganyi. Mwaka ninayo, mwaka jana nilichukua, mwaka juzi nikachukua, mwaka juzi yake nitachukua.
Okay, na hivi kwanza inakuwa vipi mpaka mtu msanii kupata tuzo? Kwa maana nikiangalia hata mimi kabisa kwa upande wangu ni kama jaji kwa sasa hivi niseme kwa Follow alivyofanya kazi bwana alikuwa anastahili. Alikuwa anastahili kupewa tuzo.
Kwa kipindi kile walichokuwa wanafanya kazi ya muziki, ilikuwa ni vigumu sana. Kwa sababu kipindi kile wakina Follow wanaiti, mimi ndo nilikuwa naitwa chipukizi. Na nikachukua best new kama 2022. Na ndo kulitoka zile kazi zake zilimpa maarufu Enjure Bore kwa mimi nikaachia bane bana. Ndo nyimbo ilinitoa nikapata new kama best new kama in camp, chipukizi bora. Ya, nafikiri mwaka kipindi kile aliyechukua tuzo ya msanii bora alikuwa ni Avri. Alikuwa ameachia nyimbo inaitwa nani, alikuwa anaiti kipindi kile. 2023 Follow alianza kuishiwa kazi. 2024 Kizo akawafanyia kitu kibaya. 2025 mpaka sasa hivi. Sasa yeye alitaka wapewe nini? Wewe msanii mdogo unaanza kulalamika, jitoe huko, aenda kwa Zoba, imbe Kizoba.
Mbona wengi wanakuwa wanamkubali? Kwa upande wa nasikia kuna hii kasumba hapa ambayo naamini mpaka sasa hivi nawe mwenyewe unaijua ya kusema kwamba Follow ni msanii ambaye anaweza kufanya kazi kubwa tofauti na wengine kwa upande wa Kibembe. Ni vipi?
Anaweza akafanya kazi kubwa, hajawahi kufanya kazi kubwa mwenyewe, anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi huko kwenye kundi ya Crew Music. Ina maana nisikudanganyi, ule ni msanii, ndio maana mimi naambiaga hao wasanii wenu ni wa mchongo. Kipindi alikuwa Crew Music walikuwa na kina wale wenzake kina Dalton, kina Mfisi ndio walikuwa wanafanya muziki mzuri. Lakini kwa gisi walivyogombana, hatukujua yupi alikuwa anaandika, yupi alikuwa anafanya vizuri. Unaona? Yeah.
Huu muziki mbona kama unakuwa na changamoto nyingi sana? Vipi labda kwa simu nakuwa azitiani wewe na Follow au Nyago labda Dick Real na kwa vipi?
Sasa mimi mtu kama
Kwa maana skendo kila siku zinakuwa ni mtaani bwana fulani leo kasema hivi, leo kasema hivi.
mtu asipokuwa na issue na mimi huwa sishirikiani naye. Sasa nimpigie simu wa nini? Follow mimi siwezi nikampigia simu kama sina naye issue. Na akiongea kama eti ya kwamba eti Wabembe hawakumheshimisha alichokifanya, ameamua kuwa mzoba. Ni yeye, mimi kwangu ni vizuri kwake, lakini kwangu ni vibaya kutokana na nini? Mimi ni mtu mwenye napenda Bembe to the World na nataka wasanii kuwa wengi kwenye Bembe to the World. Yeah, sasa kupungukiwa kwa Follow ni kama vile mimi naona kama vile tumepungukiwa kiungo kingine. Yeah.
Mnakuwa mnaishi vipi kwenye industry ya muziki? Hivi mshawahi kukutana labda kwa siku moja mkakutana na wasanii wote wakubwa hapa nyumbani, labda kufanya kikao chochote kile?
Kwa kusema kukutana na wasanii hamna. Baadhi za kukutana na wasanii hapana. Kila msanii ni brand na anatakiwa ishi kibrand. Ukifeli umefeli mwenyewe. Hii ni taifa lingine basi.
Okay, na brand iko vipi labda bless?
Unajua ukiwa na ukaribu wa wasanii, wasanii wanakuwa wanakuchukulia mtu kama mtoto wao hivi au mdogo wake wa mwisho. Yeah.
Inakuwa na cost sana.
Yeah.
Okay, basi sawa blaza, tufunge kipindi na hii hapa neno moja basi kwa wanaokutazama sasa hivi.
Mimi nitaambia tu mashabiki wa JPS TV ya okay, kuambia kwamba Kizo Boy today ni the first day kuwa hapa kwenye TV yenu, na nasema kwamba wasikose kulike na kusubscribe kwenye channel hii hapa. Kila siku nitakuwa nakuja napita siku zote.
Okay, bana alikuwa ni Kizo Boy, tulikuwa naye star wetu wa hapa nyumbani bana ni Tommy hapa naongea, bila kusahau nyuma ya kamera niko na mwenyewe anaitwa Kevin Soweto. Bana Kontawa nyumbani kwetu pale, CEO wa JPS TV Online. Bana Tommy, nimeua na hiyo hapo. Naamini kama ni first time kutucheki, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, pia kutufollow kwenye kurasa zote kama Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Boom, here we go.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.